What's up everybody, mambo vipi? Mimi naitwa Brayo aka Brayo aka mtoto wa Rino, ukiniita nami nitaitika. Nipo na
Leila aka Shiro.
and this is Teen what?
Talk.
Teen?
Talk.
Yo, nikukaribishe wewe kwenye mahojiano special sana na moja kati ya msanii mkali sana wa hip hop, si mwingine ni
Rosa Ree.
anaitwa nani tena?
Rosa Ree.
God, hebu tupige aha.
Ah.
Yo, karibu sana, karibu sana.
Leo tupo na Rosa Ree. We are so excited. She is such a role model to this community, especially for us teens. I am such a big fan, Rosa Ree. You're so welcome to our podcast.
Asanteni, thank you so much for having me. I love the work that you guys are doing. Ina inspire watu wengi na sio teenagers peke yake bali pia youth na watu wote kwenye in the community. So thank you guys.
Karibu sana, karibu sana. So Rosa, ni time ipi ulijua kwamba yo mziki is my thing man, I have to do?
Since I was a baby. Yani mimi tangia na miaka 5 nilikuwa ninaimba when we were having dinner with our family, nini. Tunakaa pale after dinner nawaita, nawaambia, nawakusanya, nawaambia kaeni, kaeni nina performance yangu. Nawaambia oh happy day, oh happy day. Wana enjoy, lakini kumbe nilikuwa I wasn't so good at it. But they boosted my confidence. Hawakunionyesha kwamba sijui. Wali boost confidence yangu na kunionyesha I can do it, and it really helped me in the future.
Yo. Ni changamoto gani ambayo ulikuwa unakutana nayo katika ulivyoingia kwenye hii game ya hip hop wewe kama mwanamke?
Changamoto ni nyingi. Lakini changamoto ambayo ilikuwa immediately nilikutana nayo was kuambiwa kwamba siwezi kufanya mziki wa hip hop because mimi ni mwanamke. Na we understand wote kwamba hip hop ni a male dominated genre. Yani wanaume ni wengi kuliko wanawake ambao wanafanya hip hop. Kwa hiyo nilikuwa naambiwa we nenda kaimbe kama mademu wenzako bana. Kila nikisema no but I can do it guys, nisikilizeni, they're like wananidharau. But that's why my very first song one time ilikuwa iko harsh, na nilikuwa najaribu kuonyesha kwa nini mnaniponda na kuniweka chini when I can actually do it. Kwa hiyo pale ambapo kulikuwa kuna nafasi kwenye meza watu wanapewa, mimi sikupata nafasi. Kwa hiyo ilibidi nijijengee meza yangu mwenyewe, which is something that eventually made me even stronger. Japokuwa at first niliona kama changamoto, lakini ilinikuza na kunisharpen na kunifanya niwe bora zaidi.
Na mashairi yako katika utunzi yanatokana na maisha yako halisi au ni ubunifu tu?
Yes, actually yanatokana na vyote, ni ubunifu na maisha halisi, all the stuff. Lakini mi napenda ku derive story yangu au message yangu kupitia experiences ambazo nazipitia katika maisha. Ukiweka uhalisi ndo unaweza watu wakakuelewa kwa urahisi zaidi, kwa sababu like vitu ambavyo tunavipitia as people vinafanana. Mi naweza nikawa nina stress zangu lakini zinafanana na zako hata kama hatujui. Maybe wewe unasumbuliwa na hela ya kodi, mi nasumbuliwa na hela ya kushuti video. Common denominator ni hela tu, unaelewa? Kwa hiyo sometimes experiences zinafanana, na that's one thing that we don't usually see. Kama unaweza ukahisi napitia matatizo kwenye maisha yangu, ukahisi upo mwenyewe, kumbe hata mwenzako ambaye anakuchekea labda na matatizo zaidi ya yako. Kwa hiyo napenda kuweka maisha na vitu ambavyo nimevipitia mimi au nimeona kwa wengine ili tuweze kujengana zaidi katika maisha.
Okay. Ni ujumbe gani ambao unapenda mashabiki zako wajifunze kutoka kwenye nyimbo zako?
Ujumbe ni, yani ni messages nyingi ambazo naziweka kwenye mziki wangu, kwa sababu as people we go through different things katika maisha. Kama tu kuna majira na seasons kwenye mambo ya kidunia na weather, kutakuwa na masika, kutakuwa na kipindi cha ukame, kutakuwa na kipindi cha mvua, dhoruba, nini. Hivyo hivyo hata kwenye maisha. Kuna kipindi utapitia ambacho kitakuwa ni happy, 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 fun, fun, fun. Alafu kuna kipindi utapitia lows, lows, lows ambazo zote naziweka kwenye mziki wangu. Kwa hiyo when I'm happy, I put it in the music. When I'm angry, I put it in the music. When I'm sad, I put it right there. So watu wasione kama maybe yule ni msanii siku zote yuko happy, siku zote yupo sawa. Na ndo maana napenda kushare sana my experiences, hata pale ambapo it's not a song, lakini I'll talk about it kwenye mitandao ya kijamii, niwaambie maybe, guys, I don't feel like I'm fine, nipate ushauri na nimepata lots of love kutoka kwa mashabiki zangu na watu ambao wananifuatilia. So shout out to you guys, thank you for the love. So yeah, just being open and kuchanganya the messages that nazitoa, lakini pia kuspread positivity. At the end of the day, it's about kuspread positivity na kuweka mbegu ambayo ni chanya na sio hasi katika jamii.
Na familia ilikuchukuliaje kwamba hii time hii mimi ndo naanza mziki sasa? Familia hawakuleta noma maybe like wewe unaanzaje mziki tena hip hop ni uhuni man, watu wanachukulia ni uhuni.
Yeah, of course kulikuwa kuna hizo hatihati. Mimi nilivyoanza mziki wa hip hop kwanza nilinyoa nywele. Yani my swag was just very bold. And yeah, baba aliniambia kama unafanya mziki uwe ni mziki wa injili tu. Kwa hiyo obviously kulikuwa kuna hizo vuta ni kuvute, lakini afterwards ni waliendelea kunisupport kwa sababu ya kuona kwamba najielewa na naelewa kitu gani nimekifata na ninakifanya katika kazi. So yeah, and then the success speaks for itself kwamba haufanyi tu ili mradi au kwa kufanya tu, but you're doing ili uweze kujiendeleza na kuendeleza jamii na kuendeleza pia familia na yeah. So yeah, eventually walinisupport, lakini mwanzoni ilikuwa sio rahisi.
Okay. Na yuko kimya kuna
Laila uko kimya.
I'm admiring you.
Jamani, thank you. As I am you. You look beautiful.
You too, jamani Rosa Ree. And I wanted to ask, watu wanakuwaga na favorites za kila kitu, either chakula or kinywaji or anything. What's your favorite music? Like your music. What's your favorite?
Wow, that's a good question. What's my favorite genre?
No, not like genre. Your favorite music that you made.
Song.
Yeah, song.
Ah, wow. I have lots of favorites. I think that's like telling a mom to pick what's their favorite child. Lakini I love all my songs. But obviously kuna zile ambazo najua kwamba hii niliimba kwa sababu ya vibe, maybe it's your birthday, hey! You just had a vibe, you wanted to vibe. Lakini kuna nyingine ambazo they are deeper and more meaningful kama Blueprint, speaking about history zetu kama Waafrika na keeping our legacy alive and our history alive, kwa sababu a lot of it has been deleted, so that our children, so that you guys don't learn about it. So meaningful music like that to me lives forever, it lives beyond the vibe. So obviously songs like Blueprint, songs like, there's another one that's coming that's gonna be, yeah, so yeah, and many more. Kuna Satan, kuna I'm Not Sorry, yeah, Before I Die. Miziki ambayo ipo, it's heavy and it's deep. So yeah, those are the kind of songs ambazo I think will and should live forever, beyond the vibe.
Yeah. Okay.
Na unapokosolewa katika mitandao ya kijamii, unajua hilo swala wewe unachukuliaje?
Okay.
Rosa, kwenye comments, kwenye nini mtu anakukosoa, how DMs na nini, how do you take it?
Yeah.
Mwanzoni it used to hit me, it used to get to me. Lakini I think nimefika a place where afterwards I made peace with it, kwa sababu chochote unachokifanya people will have a say. Watu wana opinions zao, kila mtu ana akili yake na thought process yake. Kwa hiyo eventually I stopped taking it personal, na kile ambacho ni kizuri nitakichukua, nitakifanyia kazi, kitanisaidia. Kile ambacho ni kibaya nitamwachia huyo aliosema, Kama nitaweza kumwelimisha, kwa sababu watu wengine wanaongea hatefully because of lack of knowledge. Ndio maana hata Biblia imesema, "My people perish for lack of knowledge." Sometime mtu anaweza akakuzungumzia vibaya kwa sababu hakujui, ame assume we ni mtu fulani. Kwa hiyo nikiweza kumwelimisha katika hicho kitu ambacho amekizungumza au ambacho hakifahamu, I can elimisha them. But pale ambapo naona it's beyond me, I let it go. Cha kujifunza najifunza, kinaniongeza, kinanisaidia. Cha kukiacha na kiacha pia.
If you had a choice to write a book about music, ungeitaje?
It's a good question. Can I think about it?
Okay. Take your time.
Okay. Next.
Okay. Sasa tuende kwa vijana sasa, kwa vijana wa siku hizi. Ni tabia gani za vijana wa siku hizi ambazo kiukweli Rosa wewe hauzielewi kabisa na unatamani wazibadilishe?
Unajua sasa hivi tupo kwenye dunia ya utandawazi. Vitu vingi viko out in the open, social media na nini. Tofauti na zamani. Zamani hizo tulikuwa hatuna hata simu, and then simu zikaanza kuja, and then tulikuwa hatuna social media, and then social media zikaanza kuja, ndo watu wakaanza kuzishobokea. Kwa hiyo sasa hivi everything is just everywhere. Kitu ambacho kinani sadden sana ni social media imeleta ile spirit ya comparison. Wewe unaweza ukamwona kijana mwenzako maybe amepiga picha kwenye Range, kumbe labda alikuta imepaki tu, lakini ikakutia pressure kwa sababu na wewe unataka upige picha kwenye Range, unataka uown hiyo Range, unataka, you understand. Kwa hiyo ikakutia hiyo pressure mpaka ukajiona kama wewe hauna thamani because hauna hicho kitu. Na hata kama ni chake kweli, maybe hakuikuta kwenye nani parking ya kwake, but inakutia we pressure kwa sababu unatamani na wewe uwe hivyo. Ndio maana hata Biblia imesema usitamani cha mwenzako, kwa sababu it will make you feel less, like you're less than them or you're not valuable. So hicho kitu kinanifanya nijisikie vibaya sana for the generation that is and that is to come. Lakini pia kuna mambo ya vitu vingine ambavyo vijana wanafanya siku hizi wanaviona ni ujanja, kumbe ni vibaya, ni ujinga exactly. Na sio ujinga tu, but ni toxic for them. Kama kutumia madawa ya kulevya, unaweza ukaenda out na vijana wenzako, wewe hautumii hivyo vitu, lakini kwa sababu wao wanatumia, unataka kuwa impress, you understand? So na wewe unaona, ah, ngoja na mimi nivute kidogo tu, si kidogo tu, inaanza kukuathiri. Labda walikuwa wamechanganya na vitu ambavyo it's toxic and you want to, unataka hiyo arosto ukiipata kila saa we calm down. So that's the other thing, vitu ambavyo watu wanaviona, vijana sasa hivi wanaviona ni ujanja, kumbe ni vibaya. Lakini mambo ya kujibadilisha kijinsia nimeona ni kitu ambacho imeanza kuwa normalized, which is wrong. Mambo ya ushoga, mapenzi ya jinsia moja, very very wrong. Ni vitu ambavyo vinaweka generation ya sasa mbali na Mungu na mbali na nature zetu. Kwa hiyo it's something that really breaks my heart, and I wish and I pray to God that it changes. Yeah.
Unadhani mziki unaweza ukawa ni suluhisho kwa matatizo ya vijana kama vile ajira na ulevi?
Yeah. I think for me, music, niongee ukweli, mwanzoni I would just feel kama music ni sehemu yangu ya kuzungumza hisia zangu, kwa sababu growing up I was very shy, kitu ambacho watu wengi hawaaminigi nikiwaambia, kwa sababu wananiona gang gang. Lakini growing up I was very shy and timid, na nilikuwa mtu ambaye I just, nakuwa bullied, so I didn't know how to speak, and because I didn't know how to talk, when I grew up nikatumia mziki kama outlet yangu.
Ya kuweza kuzungumza hisia zangu, because I felt like, okay, pale ambapo naimba I get, oh, praises, hey, you're so good at this, I don't get judgment. So nikawa naandika mashairi ili kutoa hisia zangu, lakini afterwards nikagundua kumbe naweza nikaitumia hiyo kama ajira. Na because I was grown and I needed work, nilikuwa nafanya 9 to 5 jobs na nini, nilikuwa nachoka sana na nilikuwa very unhappy. So when I started, when I nilivyojipiga moyo konde nikasema nitaacha kufanya hizi kazi, nifanye mziki professionally. It was very hard. I won't lie. It was hard kwa sababu for the first 2 years, 2 or 3 years, I didn't make a single penny. Sikuingiza hata shilingi 100. Constantly nilikuwa natumia hela ambazo sina. Kwa hiyo ni ndugu ananisaidia hivyo. Kwa hiyo it was really hard, lakini it was worth it kwa sababu in the third year I made lots of money. Like I was like, sijawahi kushika hela kiasi hiki. Hela ambayo unabeba backpack na unajaza humo hela. So I was like, oh, kwa hiyo kipindi hicho chote nimeteseka, sijapata hata 100. And then now hii kipaji changu hiki kipaji changu ambacho Mungu amenipa na uwezo ambao ameniwezesha na yale mambo ambayo niliona ni matatizo nikayaimba ndo yananilipa. Yale mambo ambayo niliona, ah, it's just me having fun, yay, now ndo yananilipa. So I remember that time nilikuwa I got my first 25 million ya Kitanzania after not making money. Yaani ukipata hela labda ni zile milioni 1, 500,000, 500,000 nyingine zinaishia tu huko katikati, unaenda unapelekea director, alafu and then I made my first 25M. Nikabeba kwenye nani, nikatoa, nikaenda kutoa cash because I wanted to buy my first car. Nikaweka kwenye backpack, nikafungua hivi backpack imejaa mpaka zinamwagika. Nikasema, jamani, kwa hiyo kile kile kipaji nilikiona it's whatever, kimenilipa na kinaendelea kunisustain. So I bought my first car, of course. Then after that I was like, this is me cruising kwa sababu ya hicho kipaji. It's possible. It is possible, guys, for you to make money, kufanya kipaji chako ajira. Inawezekana. Na trust me, believe me when I say, if you don't put God first, you will lose all of it. Usipomweka Mungu kwanza, utapoteza kila kitu. Hata kama ulihustle, ukahangaika, ukapambana na ukapata, Mungu akakubariki. Usipomweka Mungu kwanza, utapoteza kila kitu. So anyway, mimi nikaendelea kuwekeza kwenye mziki. Nilipoona kwamba okay, it pays. So I continued kuwekeza. Hela yote ninayopata nawekeza, nawekeza, nawekeza. Na ikaendelea kuzaa matunda. Sasa hivi at least I can say kwamba nimeshafanya mabiashara, naendelea kufanya biashara nyingi, nimeendesha maisha yangu, nimeendesha career yangu. Sasa hivi nina mtoto, namlisha kupitia hiyo mziki. So familia hivyo tunatoa hapo kutoka kipaji hicho. Kwa hiyo kama una kipaji, kiamini, kwa sababu inawezekana kikawa ni ajira yako. Lakini mambo mengine ya ulevi, maybe usherati na vitu kama hivyo, that is character. Character yako ipoje? Na je, wewe ni mtu ambaye unaenda na upepo, ukiona watu wanakunywa na wewe umo, utapotea, kwa sababu sio ujanja. Let nobody lie to you that it's cool to do things that zinakufanya uwe mentally unstable. So yeah.
Ungepewa chance ya kumpa Kaka mwenye amekata tamaa katika maisha, ungempa ujumbe gani?
Wow. Naona kama jumbe ni nyingi. Naweza nikaanza hapa kuhubiri. But we're all trying. Nobody knows what they're doing. Kila mtu, we're doing this for the first time. Sawa. Hamna mtu ambaye amekaa kwenye pedestal ambaye anaweza akasema, ah, nishai kufanya haya maisha before. Mimi ndo nitawapa the roadmap to how this should be done. Except Jesus, of course. Nobody's perfect. Mara nyingi watu wakipitia vitu fulani mentally wanahisi kama wako peke yao. But let me be very honest. The most common things that we go through are problems. Unaweza ukaenda kijiweni ukakaa, ukasema, da, yani siku hizi kupata kazi watu watatiririka, mpaka ukaona kwamba he, kumbe kile ambacho mi nakiona kama ni matatizo, kumbe wenzangu wanapitia zaidi yangu. Kwa hiyo usione kama upo mwenyewe katika matatizo. Yaani watu wote wanapitia matatizo, awe maskini, tajiri, kijana, mzee, mtoto, everybody is going through something. We are all just trying. We are all just winging it. We don't know what the F we're doing. We're just winging it. You know? We're trying. And so if you've tried and tried and tried, try again. Try with God this time. You know? Try kwa ukiwa umemweka Mungu mbele. Try Jesus. Trust me. You'll see. It will be a different outcome kwa sababu umemweka Mungu mbele. So if I can tell you something is, jipige moyo konde, and the top of one mountain is the bottom of the next mountain. Siku zote we are climbing. Utajiona kama, ah, leo nimewin. Leo mi noma, nini, nini. Oh, there's a next mountain coming, honey. Pale ambapo unaambiwa kwamba this too shall pass. Hili nalo litapita. Haikuagi kwa sababu tu ya vitu ambavyo ni vibaya. Hata vizuri. Hata pale ambapo una furaha. This too shall pass. And you need to be okay with it. You need to accept the fact that tuna majira, tunapitia vitu vingi in life, na vyote, yote mema. Yote ni mema, hata yale ambayo ni magumu ni mema. So be grateful about everything that you go through.
Rosa Ree, naona unataja a lot of Bible verses. Ungependa kuwa mwinjili or what's it called? Sorry, inaitwaje?
Mchungaji, pastor.
Pastress. Pastress.
Wow.
Ungependa kuwa pastress?
Honestly, I'm a follower of Christ. I love Jesus. Jesus is my Lord and Savior. Lakini sijawahi kukaa nikafikiria kufungua kanisa. No. I wish to be Christ-like. Although najua kwamba nina mapungufu mengi, I wish kuwa karibu na Mungu daily and daily, every day of my life. And so, I don't know, sina mpango wa kusema, hey, Rosa Ree Ministries. I don't know. But I love my God. Najua ni kiasi gani Mungu amenisaidia, and without God I am nothing. And so all my advice will always start with God.
God. Kabisa.
So before your day starts, God. Why are we doing God? How are we doing this? God. You know, it's never me. So that's what I know, and that's what I wish for people to know. Yeah.
Rosa, ni measures gani unazichukua pale ambapo unakumbana na vitu kama stress, pressure?
God. God. Because as a human, how can you? You can't. You understand? If I think about my humanly strength, it's very weak.
I'm very weak as a person, but when I have Jesus, I know I will conquer anything. Whatever majira yote ambayo napitia, chochote ambacho nakipitia, God is everything. And God is the one who is capable of anything. He is the Almighty. I am incapable. So God.
Rosa Ree, you are seen as a role model katika hii community yetu, kwa teens, hata kwa watu wazima. Ukiwa unapitia changamoto katika maisha yako, what's the one thing you love to tell yourself, ujipe nguvu?
God. I mean, one thing that I love to tell myself is, okay, picture this. Excuse me. Pale ambapo unaamua kwenda Kariakoo, or you take a safari to wherever you want to go, unaingiaga kwenye, if it's a bus or kama ni ya mbali ndege, do you know the pilot? Do you know the dereva? But you ingia in that vehicle and you sit on the seat and you believe that you will get to where you want to get, right?
Yes.
You have faith that utafika. In fact, unakwaga, you know that utafika unapoenda, right? In life, it's the same way. I'm not the driver of this bus. Unaelewa? I believe, I know kwamba God is the driver wa hili basi la maisha yangu. So when I have entered and I have sat on my seat, so mimi niliyekuwa kwenye the driver's seat ni Mungu. And because it's God, I know I will get to where I want to go. So, what was the question again?
What's the one thing you love to tell yourself to give yourself energy and motivation?
God is driving, not me. So I won't blame myself. I will not tire myself with worry. I will not tire myself with thoughts of, oh, I can't do it, I can't nini nini. And then there's one verse that in the Bible that says, capture every thought and hold it captive. Every thought that you get that comes into your mind of, hicho kitu hata hukiwezi, you're so weak. That's not you. And it sure cannot be God. It's the devil. So you need to say something back to it, to that voice. Unamwambia kwamba no, I can't, mimi siwezi, but God can, and he got me. So, yeah.
Okay.
Una kitu kingine?
Yeah, imekuwa topic imekuwa poa sana. Kwa mtazamo wako unaona raia wa Kitanzania especially vijana wanachukuliaje swala la afya ya akili?
Nianze tu na Afrika kiujumla. Afya ya akili inachukuliwa poa sana in Africa. Something ambayo ni sad kwa sababu ukiongea tu ukazungumza chochote ambacho kinahusiana na afya ya akili unaonekana we ni kolo, umechizi, umelogwa, you know? Something ambayo is sad because pale ambapo tunaumwa kwenye mwili, ukiwa na kihoma kidogo, unaweza ukasema, na homa, sijui itakuwa malaria, sijui itakuwa typhoid, ngoja niende nikacheki. Ukienda hospitali, no one will, hamna atakaye kushangaa. Kwanza utawakuta wenzako. Hamna atakaye kunyoshea kidole na kusema we ni kichaa. Hiyo ni afya ya mwili, right? Sasa kuna afya ya akili ambao nayo ukisema kwamba najisikia kama nina stress, kichaa huyo. Najisikia kama siko sawa, ameshalogwa huyo. Najisikia kama madawa ya kulevya. You understand? So it's a very sad situation kwa sababu everybody goes through it. Uwe kijana, mzee, mtoto, it doesn't matter. Kila mtu anapitia issue za afya ya akili. Whether ni the difference is the intensity. Kwamba huyu ni very deep, kwamba amefika sehemu ambao is bad, au huyu ni it's just a normal day and then maybe anaenda kazini and then ametoka nyumbani, amejikuta Mfuko wake umepasuka kwa ndani, kwa hiyo hela zilidondoka na yupo kwenye daladala already, hajui atalipaje, ikamchanganya kidogo kiakili. Already afya yako ya akili inakuwa a bit tweaked. So it doesn't mean that you're a crazy person, you're just a human being. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana akili, kama katikati ya masikio yako there's a brain, afya yako ya akili inaweza ikawa tweaked, ikawa iko sawa au haiko sawa. Na ukiwa hauko sawa, it's just a matter of opening up. Funguka, ongea na kusema kwamba me I feel 1 2 3. Na unayemfungukia, jamani, wale watu ambao wameamua kufunguka na kusema kwamba sijisikii kama niko sawa kiafya ya akili, tusiwacheke, tusiwabeze, tusiwaponde, kwa sababu kinaweza kikamtokea mtu yeyote, hata wewe unayenitazama sasa hivi. Kwa hiyo let's be open to listening to each other. Let's be open to helping each other kutoka from point A to point B. And then God.
Yo, yo, hapa hapa tukiwa tunaendelea, big shout out sana kwa Mirror Me. Mirror Me what?
Mirror Me Organization Foundation pia ya our new sponsor ambaye anatuongezea everything, and also they are the organization ambayo inahusiana na mental health, and yeah, their organization is really nice ina work with everything about mental health and how to help the community.